Chavalla na Happy wametoka kwenye fungate, wanaendelea na honeymoon, lakini toka walivyorudi kutoka South Africa, safari yao ya kwanza ya kukaribishwa huku basi imekuwa ni YKM na imekuwa ni Dodoma. Consistency ya ile partnership na presence yake imeadd a lot of value katika YKM. Kuna vitu vya kipekee ambavyo Chavalla ameshiriki kwenye YKM. Chavalla hajawahi kukosa any other event za YKM. Kwa hiyo tumekubaliana kufanya a kind of reception kwa ajili ya Uncle Chavalla. Tunashukuru sana kuwepo hapa wale ambao tumefika, na sio kitu kikubwa sana, ila kwa ajili tu ya ku appreciate the coming together, the relationship and the love that we share. Huenda vitu kama hivi vikaendelea kufanyika huko mbele, lakini vimepata mahali pa kuanzia. Toka Chavalla na Happy wametoka kwenye fungate, wanaendelea na honeymoon, lakini toka walivyorudi kutoka South Africa kwa ajili ya fungate kule walikutana na Jekta ambaye ndio alikuwa mkurugenzi wa kwanza wa kitaifa wa YKM. Walikutana kule na safari yao ya kwanza ya kukaribishwa huku basi imekuwa ni YKM na imekuwa ni Dodoma. Baada ya hapo nafikiri zitaendelea mikoa mingine, lakini haitakuwa kama hii kwa sababu hii imekuwa ndio ya kwanza na imefanyika kwenye mazingira haya ambayo tunayo. Kwa hiyo ni tukio tu la kutuleta pamoja, kuweza kumshukuru Mungu pamoja na kuweza kufahamiana vizuri. Okay. Basi karibuni wote kabisa, wote. Naomba niseme neno kwa ufupi sana. Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mstari wa kwanza unasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoziamuru baraka, naam uzima hata milele. Kukaa pamoja ni jambo moja na kwa umoja ni jambo jingine. Tunaweza tukawa pamoja kama ambavyo tumesikia hiyo kauli, hilo neno pamoja limekuwa likitumika. Ukimwambia mtu kitu anaweza akwambia pamoja pamoja. Haimaanishi necessarily kwamba mna umoja, no, ila ni lugha tu ya kukuhamasisha na kukutia moyo ili usijisikie vibaya. Mtu anavyokuambia pamoja usijisikie vibaya kwamba Tiwe moyo kwamba, kwa hiyo nilitaka tu tuelewe kwamba tunavyokuwa pamoja maana yake ni kwamba somewhere or somehow tunakuwa tunatimiza neno la Mungu kwamba hata sisi hatutakiwi kuacha. Ni zaidi ya kukutana, ninachotaka kukisema. Kuwa pamoja kwa umoja ni zaidi ya kukutana physically, but physically meeting together like this, it adds a lot of value in the communion of fellowship. Tunapata fursa ya kujiona kwanza physically jinsi tulivyo. Kama kuna mtu ulikuwa unamuinda, basi unapata fursa ya kumuona live kwamba huyu ndio ulikuwa unamuinda, na kama wewe ulikuwa unajua unawindwa, basi unaanza kupata picha kwamba aliyekuwa ananiwinda yukoje. Kuna wengine ambao tunaweza tukawa tujai kuonana, ila unapata message za YKM, unapata quotes kutoka kwa Raphael JL, lakini hujawahi kumuona. Sasa tukikutana kama hivi unagundua kumbe huyu ndio Raphael mwenyewe. Yaani I thought kwamba angekuwa jibaba fulani hivi, labda ana mandevu na amekaa hivi namna fulani hivi. Alafu unakuja unakutana unaona ni kijana kuliko wewe. Unaanza kujiuliza maswali kwamba kumbe ndio huyu. Okay, huyu anaweza kaa labda miaka mingapi? Hayo maswali yote unajiuliza kwa sababu you have come to meet me personally, physically. Usipokutana mimi kabisa utaendelea kuishi kwenye ulimwengu wa kufikirika, wa kunitengeneza na kuniweka kwenye boksi au kwenye pipa au kwenye chungu mpaka pale tutakapokutana. Kwa hiyo kukutana kuna nguvu, kwa sababu mambo yote ambayo yataendelea kutokea hapa yanawafaa na yatawanufaisha waliokuwepo tu. Ambao hawapo watasimuliwa, na wanaosimuliwa huwa ndio wanaongea zaidi kuliko waliopo. Kwa hiyo ukisikia mtu mwingine anaelezea ili tukio la leo na hayupo, hutakiwi kumshangaa, kwa sababu waliopo wali benefit in the process of their presence, kwa sababu walikuwepo ili uweze ku participate in the blessings and every kind of goodness connected to this event. Your physical presence was necessary. Ndio maana we had to meet somehow, somewhere. Tukutane hivi, alafu tuweze kumuona huyu ndio Chavalla, tuweze kumuona na mke wake pamoja, tuweze kuona na ndugu wengine katika Bwana ambao tumeungana kwa pamoja, tuonane kabisa kimwili. Kwa hiyo kuwa pamoja ni ishara kwamba tumekubaliana kwa lengo moja tu la ku appreciate na kufanya a kind of reception kwa ajili ya Uncle Chavalla. Tunaweza tukafanya mambo mengine mengi kama ambavyo Chavalla ameparticipate. In fact, kuna vitu vya kipekee ambavyo Chavalla ameshiriki kwenye YKM. Kwa hiyo unaweza kuwa unajiuliza maswali imekuweje, lakini formally YKM tulianza kufanya gatherings za kukutana physically Dodoma, ukiacha ile ya kwanza ya launching ambayo tulifanya Septemba 2012 kule Arusha. Baada ya ile, the first event tulianza kufanya ilikuwa ni Kingdom Transformers Leadership Gathering ambayo tulifanya tarehe 2 mwezi wa 6 2013. Toka event hiyo mpaka event ya mwisho kabisa ilikuwa ni ya Songea. Ilikuwa ya Songea. Chavalla hajawahi kukosa any other event za YKM from hiyo ya kwanza hiyo zote. Ya mwisho kabisa ni ile ambayo nilikuwa naenda Ruvuma mwaka, ilikuwa ni mwezi wa 5 Songea. Chavalla alisafiri kutoka Mbeya akaja kule. Kwa hiyo consistency ya ile partnership na presence yake ime add a lot of value katika YKM. Na kwa sababu umeruhusu mwili wako kuwepo hapa, basi usiruhusu nafsi yako iondoe mawazo yako hapa, iyapeleke mahali pengine. Maana ikifanikiwa hivyo utakuwa umeharibu maana ya kwa nini ulikuja physically. Ungesubiria urushiwe picha kwenye WhatsApp au utumiwe message kwamba event ilikuwaje na vitu kama hivyo. Ila kama umekubali mwili wako kuwepo hapa, kubali pia na nafsi yako kutulia hapa.
Ili uweze kufaidi yale mambo ambayo yatakuwa yanaendelea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wapendwa. Kwa hiyo take that word. We need your physical presence and that's why we are here. We need your availability. That's why we want you to have this calmness of your mind. We need you to be connected so that you know why we are here. And after here we expect kwamba tutatoka na nguvu fulani hivi na mwamko fulani wa kusema what next, what can we do next? We can organize ourselves na kufanya kitu chochote kingine kwa kukutana pamoja kabisa mahali popote inawezekana, na inahitaji tu watu wa kuwepo ku drive that cause, na I'm sure kwamba tunaweza tukafika mahali kabisa vizuri. Kwa hiyo niwashukuruni wote ambao mmeruhusu miili yenu kuwepo hapa, kwa sababu mmeshinda jaribu kubwa sana. Achilia mbali mambo mengine yoyote na constraints nyingine, lakini mmeruhusu miili yenu kuweko hapa, na niwashukuru sana. Niwashukuru viongozi wa YKM Dodoma, mkurugenzi wa YKM Dodoma, na asante. Asante sana. Watu wanajua kwamba huyu ndio mkurugenzi kweli? Huyu ndio regional director wa YKM Dodoma ambaye ndio amesimamia ili jambo kuweza kutokea. Shukrani zangu za pekee kabisa pia ziende kwa Chavalla pamoja na Happy. Wana jina lao linaitwa Freppiness. Haya majina ukiweza kulishika wewe lishike tu. Freppiness, yani Freddy na Happiness. Hiyo wao wa lile jingine linaitwa Royal nini?
Ni Freppiness Royal
Linaitwa Freppiness Royal Family. Yani ni familia ya kifalme, yani ya mambo ya ufalme ufalme hivi na nini na nini. Kwa hiyo usifikirie kwamba wamekiuka maadili kabisa. Sisi wote ni wafalme. Ukitambua unatumia kama wao, ukichelewa unasubiria mpaka baadaye, unaweza ukaelewa, haijalishi. Okay, basi nawashukuru sana. Epi, asante sana kwa sababu sasa imebidi upambane kusafiri pamoja na changamoto ambazo pia unazipitia za hapa na pale, lakini Bwana ni mwema. Probably it might be the only opportunity to do so. Kwa hiyo natamani tuombe kabisa na tumshukuru Mungu kwamba walisafiri wamerudi salama, na Mungu aendelee basi kuwatunza. Tungeweza kusikia lolote kabisa kuhusiana na hawa watu ambao wamekuwa watekaji wa ndege na nini. Na leo tu nilikuwa nasikia habari kwamba kule Nairobi kuna basi lilitekwa, sijui limetekwa, sijui ni leo au juzi hapo katikati, na wale watu wale wanaitwa ali nini sijui ni anafikiri ni hao wana majina ya namna hiyo, na inasemekana wameua watu, waliwatenga, yani waliwatenga watu wote ambao hawawezi kushadia.
Hawezi kushadia.
Hawawezi kushadia waliweka huku huku, na wale wanaweza kushadia wakawekwa huku.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo hawa huku waliwekwa huku wakauawa, na hawa wengine wale wengine ambao wanaweza kushadia basi wakapona kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ni mambo mengi yanatokea duniani, na sisi tumepata privilege tu ya kuwa kwenye mazingira ambayo neema ya Mungu bado ipo na inaendelea kutusaidia. Kwa hiyo tutasimama alafu tutamshukuru Mungu na kuomba kwa ajili ya Happiness pamoja na Chavalla. Yeah, that's what I mean. Kwa hiyo tusimame basi. Na mambo mengine sio lazima uelewe sasa hivi. Unaweza ukaja kuelewa siku unatoka honeymoon na wewe, au siku unaenda kwenye kulipa mahari, au unaenda kwenye kufanyiwa makeup kwa ajili ya kwenda kwenye send off. Yaani gari yako inaweza ikatekwa. Nakwambia watu watashangaa sana. Ila unaweza ukatekwa ukiwa unaenda kufanyiwa makeup. Hakuna atakayetekwa hapa. Okay. Basi tuombe na kwa pamoja tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Mbinguni na duniani jina lako limetukuka. Na uwepo wako ndio unaotupa nguvu na afya na uzima, kwa sababu wewe umetukirimia baraka zako, e Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya harusi ya Chavalla Na Happy ambayo ilifanyika Oktoba tarehe 25. Nakushukuru kwa ajili ya yote ambayo yamefanyika katika kipindi hicho mpaka sasa. Nakushukuru kwa ajili ya kuwalinda na kuwasafirisha salama katika safari zao zote ambazo wamekuwa nazo mpaka siku hii ya leo wamefika hapa. Asante kwa ajili ya ulinzi wako barabarani, asante kwa ajili ya ulinzi wako katika nyumba yao, asante kwa ajili ya ulinzi wako katika mwanzo wao wa safari hii ya maisha ya ndoa. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye umeonekana katikati yao, ukiendelea kuwapigania, nami nakuinulia wewe utukufu na sifa na heshima, kwa kuwa wewe ni mwema. Wema wako wapita majira na nyakati, hivyo tu huo ndio wa kuutegemea Bwana. Nami naomba wema huo uzidi kuwafunika na kuwalinda watumishi wako hawa katika jina la Yesu Kristo. Ninaikiri damu ya Yesu juu ya kila kitu wanachokifanya. Ninawatenga na nguvu zote za giza, mapepo wabaya na kila aina ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Roho zozote za kichawi na kishirikina hazina nguvu juu yao katika jina la Yesu Kristo. Hazina mamlaka juu yao, bali Bwana ninautangaza uweza wako na nguvu zako katika Roho Mtakatifu, kwamba Bwana wewe ndiye Mungu wao katika jina la Yesu. Wewe ndiye utakayewaongoza, wewe ndiye utakayepigana kwa niaba yao. Kila silaha ambayo imepangwa kinyume nao haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Iwe ni silaha ya maneno au mipango au mawazo yoyote kinyume na mapenzi yako maishani mwao, hayatafanikiwa hayo mambo katika jina la Yesu. Hata watakavyokuwa wanasafiri kurudi Mbeya siku ya kesho, ninaomba neema yako na nguvu zako Bwana katika jina la Yesu Kristo, uwalinde na uepushe na hila za yule muovu. Roho wako wa uweza na nguvu akasimame pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Ninawakabidhi mikononi mwako, nguvu zako na uweza wako udhihirike e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako pekee ninaomba na kushukuru, amen.
Peke yako wewe ndiwe unitoshaye, e Bwana Mungu mwamba wa wokovu wangu, peke yako wewe
Keki hiyo. Mlango.
Basi sawa.
Mami hajagusa.
Ama
Glasi ya chukueni.
Pia
hata kiroho pia tegemea na wengine pia wamepewa mafundisho gani hapo zamani.
wale ambao mmekulia maeneo ambayo Sedekia, njoo kae hapo ili nimalizie hii ninachokisema. Maana kuna wengine kutokana na mlikokulia.
Cheers. Cheers.
Yeah, to the royal family.
Jamani, tusiogope meza kuu, ni meza ya kawaida sana. Jamani, makofi na vigelegele. Keki tule, kata keki tule, kata keki, kata keki, kata keki tule, kata keki tule, kata
Hawa ambao tumepata hii neema ya kufika mahali hapa, tumekuja kufikisha zawadi ambayo umepewa wewe na auntie Freppiness Royal Family. Tunaomba mpokee zawadi hii kutoka kwa YKM Taifa. Kwa hiyo naomba tutafungua hii zawadi tulionayo ili tukapate kwenda kuikabidhi. Inawezekana tusije tukakabidhi maboksi yenyewe, ni vizuri ikaonekana. Kwa hiyo dada yetu, naomba sasa tusaidiane kufungua hii zawadi.
Tusomee kwa sauti.
Freppiness. YKM recognizes and appreciates. Freppiness. YKM recognizes and appreciates thine contribution to us. We are wishing you all the best in your journey of marriage. Live the legacy you are living. YKM, Jesus up.
Tuwe tayari kuiangalia. Eti ni yenyewe au?
Hivyo ndivyo walivyo.
Peke yako wewe ndiwe unitoshaye.
Sawa.
E Bwana Mungu, mwamba wa wokovu wangu, peke yako wewe ndiwe unitoshaye.
Ambaye anawapa mkono wa pongezi.
Bwana Mungu, mwamba wa wokovu wangu, peke yako wewe ndiwe unitoshaye. Bwana Yesu, Yesu, Bwana, Bwana.
Oh, tumekuja kwako,
Tumekuja kwako
kukusifu wewe,
kukusifu wewe.
Tumekuja hapa,
Tumekuja hapa
kukusifu wewe,
kukusifu wewe.
Oh, tumekuja hapa,
Tumekuja hapa
kukusifu wewe, yeah,
kukusifu wewe.
Kwaherini, kwaherini,